Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu kipenzi, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema leo tujifunze, na leo tuna topiki inasema hivi kwamba haya mambo 8 ndo yatakuongoza kwenye majira haya ya uamsho kama mtumishi wa Mungu au kama muumini. Haya mambo 8 yatumie yawe ni kiongozi kwenye majira haya ya uamsho, maana tupo kwenye kipindi cha mwisho, maana ni majira ambayo tupo kwenye uongozi na utawala wa mwisho kabisa wa udongo na chuma kwenye lile sanamu la Nebukadreza kwenye kitabu cha Daniel, ambapo tunaona ufalme wa mitume wale wa mwanzo wameshaondoka. Kwa hiyo tupo sasa kwenye majira ya mwisho, na baada ya kipindi hichi ina maana unyakuo unakuja, na baada ya unyakuo ina maana hapo hapo unaambatana na majira ya utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000 duniani kote, kabla ya kuja kutawala milele kwenye Yerusalemu mpya. Kwa hiyo sasa ni nini ufanye? Uamsho ni nini? Na kwa nini uamsho kwa waumini na kwa watumishi? Uamsho maana yake ni uamsho kibiblia na kiroho, inamaanisha kwamba unahusiana na kujitoa upya kwa Mungu na utiaji mpya wa nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya Wakristo, wakihusianisha, ina maana waumini na watumishi, kwamba ni kipindi ambacho uamsho wa kiroho, roho ya kumpenda Mungu, roho ya kumjua Mungu, roho ya kumtafuta Mungu, kiu ya kumtafuta Mungu aliyeziumba mbingu na nchi lazima itiwe kwa watu wengi duniani. Ili sasa ni nini kiwepo? Ili watu wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu, lakini wakishajazwa Roho Mtakatifu watembee katika upendo wa Mungu kwenye maisha yao. Sasa urejesho au uamsho huwa unakuja kwa ajili ya kuwarudisha watu kumtafuta Mungu kwa moyo wao wote, lakini pia ni kurejesha shauku ya kiroho ya kumtafuta Mungu kwenye hali mpya, lakini pia ni kugundua upya wa neno la Mungu kwa usahihi, kwa sababu wengi tumekuwa tukichakachua maandiko, wengi tumekuwa tukigoshi maandiko, wengi tumekuwa tukitumia maandiko kwa ajili ya maslahi yetu binafsi, si kwa ajili ya maslahi ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuwe tayari kuzingatia kurejea katika kutafuta au kutumia neno la Mungu kwa ajili ya maslahi ya Mungu. Lakini pia ni hisia mpya zinatakiwa ziingie kwenye maisha ya mwanadamu kwa ajili ya kumwogopa Mungu, kumhofia Mungu. Maana maandiko yanasema kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu wanakataa hekima, lakini pia wanakataa maadili. Lakini pia kwenye kipindi cha uamsho huu ni lazima uwe tayari kumrudia Mungu na kumkiri na kutubu maovu yako yote. Lakini pia lazima utengeneze uchamungu wa kweli bila kuangalia au bila kumtafuta Mungu kama hirizi. Sasa kuna urejesho kama kanisa, lakini pia kuna urejesho kama mtu binafsi. Mtu binafsi kama mtumishi au muumini, lakini pia kama kanisa. Maana kanisa lisipoamka likamtafuta Mungu litaachwa siku ya mwisho, na kanisa linaanza na wewe binafsi. Kusoma kile kitabu cha Zaburi 51:10, maandiko yanasema, ewe Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kwa hiyo huo ni mstari unaotakiwa pia ukuongoze kwenye kipindi hiki cha uamsho na unyakuo unapokuwa unakaribia. Lakini Zaburi 80:18 inayosema hivi kwamba kisha hatutageuka nyuma kukuacha, utupe uhai nasi tutaliitia jina lako. Kwa hiyo lazima tumuombe Mungu. Sasa tusigeuke nyuma tukamwacha, tukaenda kushoto kulia, tukaangalia pembeni. Lazima tuzidi kusonga mbele katika sheria, amri na hukumu zake, ili tuweze kuokolewa naye siku ya mwisho. Lakini Zaburi 85:6 inayosema hivi kwamba je, hutatuhuisha tena ili watu wako wakufurahie wewe? Kwa hiyo ni lazima tumuombe Mungu atuhuishe tena.
Maana tulikuwa tumeharibika na watu wengi wameharibika. Kwa lazima tumrudie Mungu ili aweze kutuhuisha. Lakini Isaya 57:15 maandiko yanasema kwamba na kama mahali palipoinuka, palipo patakatifu, bali pamoja na yeye aliyetubu na kunyenyekea rohoni, ili kufufua roho ya wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Kwa lazima tujue, mtu yeyote ambaye hatubu, mtu yeyote ambaye hanyenyekei, mtu yeyote ambaye hamrejei Mungu, huyo ameshakata tiketi ya kwenda jehanamu ya moto. Ninachokushauri rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, lazima haya mambo ni mambo ya msingi sana. Kwa hiyo haya mambo nane yazingatie kwenye kipindi hichi cha uamsho, kwenye kipindi hiki cha kumrejea muumba wako. Uwe ni mtumishi, uwe ni muumini. Kitu cha kwanza ni toba na msamaha wa dhambi. Toba na msamaha wa dhambi ni kitu ambacho kitaweza kukuongoza, kwa sababu hakuna mtu atakayeweza kuiona mbingu bila kutubu na kusamehewa dhambi. Ukifuatilia kitabu cha Mwanzo, cha Mathayo sura ya kwanza, tunamwona Yesu baada ya Yohana kutiwa gerezani alienda na hubiri Injili kwamba watu watubu. Yohana mwenyewe alipokuja anamtangulia Yesu alikuwa akihubiri watu watubu. Lakini pia alipowatuma wanafunzi wake akamwambia, nendeni mhubiri ulimwenguni kote, atakayetubu akaamini akaokoka akabatizwa, ina maana huyo ataokolewa. Lakini anayezidi kuishi kwenye dhambi zake, ina maana kuna matokeo ya yule mtu kuja kwenda jehanamu ya moto. Lakini kitu cha pili ni kumpokea Kristo Yesu. Unampokeaje Bwana Yesu Kristo? Cha kwanza lazima umkiri kwa kinywa chako, lakini mbili, umwamini kwa moyo wako, lakini tatu, ubatizwe. Unapofanya hayo mambo matatu, ina maana ni prosesi hii ya kuwa mwana wa Mungu. Maana anayeokoka lazima akiri kwa kinywa, lakini pia aamini moyoni ili apate haki, lakini pia abatizwe kwa kuzaliwa upya kwa maji na kwa Roho. Lakini kitu cha tatu, lazima utembee katika upendo. Upendo mkubwa kwa Mungu na upendo mkubwa kwa majirani, lakini pia na upendano wa ndugu. Maisha yako lazima ujue misingi ambayo inaongoza hali ya maisha katika kumtafuta Mungu. Upendo kwa Mungu lazima umpende kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zako. Na katika kumpenda ni lazima usimtafute tu kwa sababu anisaidie kitu. Ila mtafute kwa sababu bila kuwepo yeye wewe usingekuwepo. Lakini uwepo wako unamtegemea yeye 100%. Ina maana hata na maisha yako baada ya hapa yanamtegemea yeye, kwa sababu yeye ndo aliyekuumba, anajua ulikujaje na anajua utaondokaje na ameandaa nini kwa ajili yako. Kwa hiyo unapotafuta kutimiza mapenzi ya Mungu, kuna possibility ya kupata matokeo mazuri. Lakini unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kuna possibility ya kukosa ule upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Sasa upendo kwa ndugu na upendo kwa majirani. Upendo kwa majirani ni upendo ambao jirani anaweza awe ni mchawi, mbaya, adui, mtu asiyefaa. Ndugu yako anaweza kuwa ni mtu mbaya. Kinachozungumziwa upendo huo ni upendo ambao usiwahukumu, usiwalaumu, usiwawazie mabaya, usiwatakie mabaya. Kuwa ni mtu wa upendo, kuwa ni mtu wa kuwaombea mema. Na ndio maana kitu cha nne ni lazima uwasamee watu waliokosea, uwaombee wanaokuudhi na uwabariki wanaokulaani. Haya ni mambo makuu ya msingi yatakayokuongoza kwenye kipindi hichi. Lakini cha tano ni kuongeza kasi ya kuweka hazina zako mbinguni. Mamilioni ya watu tumejiwekeza sana kwenye urembo, tumewekeza sana kwenye mambo ya utajiri wa dunia hii, na tumesahau Mungu, tumesahau kuwasaidia yatima, wajane, wageni, maskini, na tumesahau kutenda haki, na tumekuwa wadhalimu kwenye kazi zetu, kwenye ajira tunapoajiri watu. Lakini pia tumekuwa watu wasiofaa kwa kuhakikisha kwamba hatuwekezi kwenye kazi ya Mungu, kwa watumishi halali wa Mungu au kwa kazi halali za Mungu. Lazima ujue mtumishi anapochaguliwa ina maana ni kama Mlawi. Mlawi ina maana ni mtu ambaye kama ameitwa na Mungu kweli, ina maana unapoweka sadaka yako umeweka akiba mbinguni na umeweka dhabihu yako mbinguni. Sasa unapomtolea kama ni mtu wa Mungu, ataitumia kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo anapoitumia kwenye kazi ya Mungu, ina maana hiyo ni mbegu umepanda, ni baraka umechuma ambayo itaweza kusaidia kwenye majira ya mwisho. Lakini kitu cha sita ni kujikana mwenyewe na kuanza kuhubiri injili ya Yesu Kristo popote ulipo. Maandiko yanasema kwamba atakayenionea haya mbele ya watu, nami nitamuonea haya mbele ya Baba. Lakini pia atakayetaka kunitafuta, kunifuata, lazima ajikane mwenyewe, lakini abebe msalaba wake na anifuate. Na katika kunifuata lazima awe tayari kuacha vitu vingi sana ambavyo vinaweza kumvuta arudi nyuma. Ndio maana wanafunzi wa Yesu tunaona Yohana na Yakobo wanaacha baba yao akiwa mtumbwini na watu wa mshahara, anaenda kufuatana na Yesu Kristo. Tunaona Simon, tunaona wakina Andrea, na wenyewe wanaacha kazi zao za uvuvi wanamfuata. Tunaona Marko anaacha kazi ya uvuvi anamfuata Yesu. Tunaona watumishi wengi sana ambao walikuja kuwa wanafunzi wa Yesu, walikuwa wanaacha vitu vyao na wanamfuata. Hii inatupa picha gani? Kipindi hiki ni kipindi cha kuacha baadhi ya vitu ambavyo havipendezi. Kama ni mtumishi, acha kila kitu cha dunia, mfate Mungu. Kama ni mtu labda si mtumishi wa Mungu, labda ni kila mtu ni mtumishi wa Mungu, lakini kama haufanyi kazi ya kuhubiri, labda ni mfanyabiashara, basi chukua pasenti kubwa iwekeze kwa ajili ya ufalme, maana yote yataisha, yataoza na utayaacha duniani. Kwa usipoandaa juu ya ufalme, umeandaa nyumba gani? Kwa sababu lazima tujue vile vitu tunavyovifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ina maana tumejenga nyumba yetu. Maana maandiko yanasema tunapowekeza kwa ajili ya ufalme wa Mungu ni sehemu ambako hakuna nondo wala kutu wala wevi wanaoweza kuvunja na kuiba. Lakini tunapowekeza zaidi hapa duniani, ina maana kuna wevi, kuna wanyang'anyi, kuna kutu, kuna chuma ulete, kuna vitu vingi sana vitakusumbua. Lakini kitu cha sita, amini kitu cha saba ambacho unatakiwa kukifanya ni kuanza kuwaongoza watu wengi kutenda haki, yani kuacha maovu, lakini pia kutembea katika hekima ya roho saba za Mungu. Hekima ya roho saba za Mungu, kwamba unachotakiwa kufanya ni nini? Watu wengi waongozwe kuacha maovu. Kuna watu wengi sasa wanatenda dhambi, wanatenda maovu na wanafanya vitu visivyompendeza Mungu. Lakini pia lazima tujue ni kipindi hichi ambacho watu wengi pia wanaongoza kutembea katika hali zisizofaa na zisizompendeza Mungu. Kwa hiyo tujifunze kutembea katika hekima ya roho saba za Mungu, na ili tuweze kupata yale matokeo mazuri ambayo Mungu ametuandalia. Lakini kitu cha nane ni kumkubali Roho Mtakatifu kwako, na ujazwe Roho Mtakatifu na uongozwe naye katika kanisa ili awe msaada. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ndo msaada au msaidizi hapa duniani wa waumini, kanisa na watumishi. Lakini pia ni mfariji, ni mwalimu. Kwa hiyo pia ndo chapa halisi ya watu watakaookolewa, watakaokuwa wameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sababu huwezi ukawa na uzima kama haujajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo ishara ya mwanadamu hapa duniani kwamba ni mwanafunzi wa Yesu na ni mtoto wa Mungu. Mtu asiye na Roho wa Mungu si mtu wa Mungu, ina maana ana roho wa shetani. Kwa hiyo kubali ujae Roho Mtakatifu, na ukiona hujajazwa Roho Mtakatifu, ina maana kuna possibility yako wewe kuja kuona ufalme. Kwa nini? Ni kwa sababu huna chapa ya Mungu hapa duniani. Kumbuka siku ya mwisho watakuwepo watu wenye chapa ya Roho Mtakatifu na watu wenye chapa ya namba 666. Namba 666 ni namba ya shetani watakaochorwa na huyo mnyama atakayeongoza dunia.
Kwenye kipindi hicho cha dhiki ya miaka 7. Lakini sasa hebu angalia, ukiwa hauna Roho Mtakatifu, hujapigwa hiyo chapa, ina maana moja kwa moja wewe si wa Mungu, kwa hiyo utaachwa. Na ukiachwa, neema ya wokovu umeipishana nayo. Kwa hiyo kitakachofuata utajikomboa kwa nguvu zako, kwa damu yako na kwa akili yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia juu ya mafunzo mbalimbali ambayo yataweza kukuimarisha kiroho, kimwili na kujua siri zote za ufalme wa mbinguni ili usije ukaangamia siku ya mwisho. Ninawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.